Mengi ambayo amenifanyia, ni mengi amefanya, ila kwa machache nitamshukuru Mungu. Kama miaka ingekuwa inarudi nyuma, nisingekubali kurudi. Ni heri nife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayeniona hapa, niliwahi kuwa na wafanyakazi 4 au zaidi. Unayeniona hapa, niliwahi miliki biashara zaidi ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ambayo yalinikuta ni mengi, nataka nielezee kwa ufupi tu. Yamenikuta mengi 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 sana. Mwaka jana nilipata tatizo, mwaka juzi nikasafiri nikaenda Moshi. Wazazi wakataka nibaki kwa sababu ya ile tatizo. Nikawaaga nikawaambia nakuja kuuza vitu then nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilivyorudi Dar es Salaam nikakaa nikasema niuze vitu? Hapana. Nikauza baadhi ya vitu, lakini nikasema ngoja nijaribu biashara ya mwisho. Nikafungua mgahawa. Ile biashara nilipofungua ikawa ndo chanzo cha hasara. Mwanzo ilikuwa ni biashara nzuri. Hapo tujifunze kitu. Kila unapoanza jambo kuna watu huwa wanakusapoti. Nikapata support kila kona, endelea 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 endelea. Nikawa niko sawa, biashara iko sawa. Baada ya muda ile biashara ikashuka ikashuka ikashuka. Nikasema nifanyeje? Hatua ya mwisho nikasema hapa kilichobaki ni Mungu peke yake. Nimalizie vilivyobaki nirudi Moshi? Nikasema hapana. Automatically kichwani kwangu tu nikajenga, nataka nimrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwe kwa Mungu. Nikaanza baadhi ya vitu, watu wakaanza kunisapoti kumrudia Mungu, wengine wakakataa, wengine wakasema hutaweza. Nikaanza kuweza. Lakini nilivyokuwa nawaza Mungu, nikasikia redioni vile vile kwamba kuna mtumishi wa Mungu yuko Kibaoni. Nikasema kazini kwangu ni hapa karibu, na mimi ninako naweza kwenda kusali muda wote, ni bora niwe karibu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia matangazo, nikachukua namba, mama atakuwa shahidi, nilikuwa nikimsumbua. Matangazo yalisema ni saa 4, nikapiga simu saa 4, mama akasema sijafika. Akaniambia nitakuwepo saa 6. Saa 6 nikapiga simu, akasema nilikusahau. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ameshafika. Nikaja hapa. Cha kwanza nilimwambia mama, kwanza mimi ni mwepesi kuokoka, pia ni mwepesi pia kuanguka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mwepesi kuchukua uamuzi, pia ni mwepesi kukatisha uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaniuliza swali, utafia dhambini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichofanya nikasema siko tayari kufia dhambini. Je, nifanye nini? Akaniambia tunakuongoza sala ya toba. Baada ya sala ya toba kuna maombi ya siku 3, mfungo wa siku 3, tutaenda nao pamoja. Lakini katika yale maombi mimi sikuomba tena pesa, hapana. Sikuomba tena biashara, hapana. Niliomba Mungu anitumie. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba Mungu anitumie. Nikasema mimi sitaki tena pesa, sitaki tena nini, nataka Mungu awe na mimi. Na maana nikipoteza muda wangu kwa Mungu, yeye Mungu ataziba yale mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu mpaka leo mnaniona hapa, sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi rahisi. Nisingeweza kumaliza mwezi bila kuanguka. Na nilimwambiaga mama, mimi siwezi. Akaniambia utaweza. Siwezi. Akaniambia utaweza. Lakini naamini mpaka leo imefika Januari hii, naamini itaendelea kuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.